Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kwa wale wazinifu ambao kwamba hawasikii maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun. Kwanza anaongelea watu ambao kwamba wenye kuhifadhi uchi zao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa uchi zao wanazielekeza kwa wake zao na vitu ambavyo kwamba wamevimiliki na mikono yao ya kiume. Fa innahum ghairu malumin, hapo hawatolaumiwa. Mtu akimwingilia mkewe ama vitu ambavyo kwamba amevimiliki yeye kama vijakazi, basi hatolaumiwa na wala hapati laana na wala hapati hasira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu akasema faman ibtagha waraa dhalika, na yote ambaye kwamba ataenda kinyume na hayo aliyoyataja, faulaika humul aadun, basi huwa hao ni maadui. Bimaana mtu akizini huwa ni adui wa Allah, mtu akizini huwa hapendwi na Allah, mtu akizini huwa yuko mbali na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo uharamu wa zina. Wabillahi tawfiq.